Hakuna mtu atakayeamka asubuhi akasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Hakuna. Ni nani dua hii anaiomba? Ni wachache wenye kukumbuka hiyo. Mtu akiamka tu kicheki iko safi, iko salama, atafuta mswaki wake uko wapi? Kama kwenda msikitini anatafuta msikiti uko wapi? Huyo anaenda zake kujibaruani. Hawezi kusema ah, Rabbi nakushukuru kuniamsha salama leo nina nguvu, Allah nipe riziki ya halali leo. Ni nani anasema? Sikwambia au mashekhe, sikwambia au maamuma, sote tupo katika grupu hiyo moja, kwa sababu tayari shetani kashafanyaje? Kashatughuri tayari. Mtu anapanga mipango, e bana, tutaonana kesho bana, au wapi? Pale pale. Mtu wala asemi tutaonana kesho insha Allah. Ndio maana Allah anasema wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah. Hatusemi hivyo kesho bana, bwana hii mwakani bana. Mtu asemi mwakani Allah akiniweka, mwakani Allah akiniwezesha, mwakani insha Allah. Na hii ndio iliyomkuta Nabiullah Suleiman. Alisema wallahi la atufanna, nitatufu kwa wake zangu wote, akasahau kusema insha Allah. Kwa hiyo kweli akatufu, Allah akampa mtoto nusu mtoto nusu sijui kitu gani. Kwa nini? Kwa sababu alisahau neno insha Allah. Kwa hiyo na sisi tusisahau kusema insha Allah, tukaeleza haya mambo, tukampa nguvu shetani, kwa sababu shetani anasema wala tajidu aktharahum shakirin, hautowakuta na kuwapata wengi wao wenye kukushukuru. Qala ukhruj minha madhuman, toka humo hali ya kuwa ni hakir, mnyonge wewe, madhuran, hali ya kuwa umewekwa mbali na neema na neema ya Allah na rehma ya Allah. Allah akamwambia laman tabi'aka minhum, yoyote atakayefuata miongoni mwao, atakayekufuata miongoni mwao, la amla anna jahannama minkum ajma'in, nitawajaza moto wa jahannam nyote nyinyi wengi wote. Allah akasema hivyo. Allah akalieleza hilo kinaga ubaga. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asitende kutuingiza katika moto wa jahannam tukiwa pamoja na Iblis, kwa sababu Iblis atakuwa amefanyaje? Ameshinda hapo. Iblis ameshinda vita vyake. Kwa hiyo kila tunalofanya jambo letu tumshukuru Allah, tujilinde kwa Allah, hata matendo yetu tunayoyafanya isitokee ikawa na ujubu na takabur, kwa sababu kibri ndiyo dhambi ya kwanza iliyofanywa Iblis. Aloifanya Iblis ndio dhambi ya kwanza aliyofanya kibri. Mtu kibri, kuwa na majivuno, kujiona yeye yeye. Ndio mtu mmoja anasema wewe unajilinga nini wewe? Wewe mwanadamu umetoka makhrajul baulain, sehemu mbili za mkojo hizi mbili umetoka, au unalinga nini sasa? Sasa una kitu gani ambacho kimekufanya wewe labda wewe uliumbwa dhahabu au wewe ukizungumza, lakini wewe ni sehemu ambayo umetoka. Tena akasema awwaluka nutfa, yule bwana anasema mwanzo wako ni tone la manii, wa akhiruka jifatan natina, na mwisho ni mzoga unanuka. Ndio maana mwanadamu anapocheleweshwa kuzikwa ananuka, kwa sababu matilio yake aloumbwa nayo hayakuepukana na kunuka. Sasa hakuna haja ya kufanya kibri. Umheshimu mkubwa, umpe haki yake mdogo, sio mazali wewe mkubwa, mazali wewe kadha kadha. Utakiwa tufanye kibri. Kibri ni kitu kibaya kabisa. Tena kibri ni sifa ya Allah. Iblis alinyang'anyana na Allah, kwa sababu kuna katika hadithi al-Qudsi anasema Allah, anasema al-azamatu izari, yani utukufu ndiyo shuka yangu ya chini. Yani Allah kajifananisha kana kwamba ana shuka hizi mbili, shuka ya chini na shuka ya juu. Akasema al-azamatu izari, utukufu ndiyo shuka yangu ya chini. Alafu akasema wal kibru ridai, na kibri ni shuka yangu ya juu. Anasema sasa Atakayenyang'anyana na mimi nguo hizo akajifanya yeye kutaka yeye kuwa yeye ni mtukufu kwa yeye na kibri, Allah anasema nitamtia motoni, kwa sababu nataka kubeba sifa ya Allah. Allah ndiyo mutakabbir, kwa sababu Allah kuonesha yeye ana kibri, siku ya Kiyama atanadi Allah, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Watu watakuwa kimya, watu jii. Limanil mulku al-yawm, watu kimya. Alafu yeye mwenyewe atajibu Allah, lilwahidil qahhar, leo ufalme ni wa mmoja tu mwenye kutanza nguvu, hakuna atakayefanya fyoko leo. Allah tanadi tena wale ambao walikuwa wanaabudu malaika waende sasa kwa malaika, na wale walikuwa wanaabudu mizimu, sio madude gani yote.